Kuna wanyama wangapi? Watatu. Na wote wanakaa wapi? Majini. Wanakaa wapi? Kuna kiboko, kuna chura, kuna samaki. Samaki ukimtoa majini basi hawezi ishi, anafa, si ni kweli? Na kiboko je? Kiboko anakaa kwa maji usiku, mchana, lakini usiku wako wapi? Na chura je? Chura mara nyingine ako kwa maji na mara nyingine ako wapi? Je, wewe uko wapi? Je, mimi niko wapi? Kwa hivyo tukae kama samaki ndani ya Masihi Yashua, kwa sababu tukikaa ndani ya Masihi Yashua basi naye atakaa ndani yetu, na tukikaa ndani yake basi tutaweza kuenenda pamoja naye, tutaweza kuenenda pamoja na tulikuwa tunafunzwa kuhusu neno hapa, si ni kweli? Na mfano mwingine ni kulikuwa na ng'ombe. Wang'ombe wangapi? Ng'ombe watatu. Mmoja alikuwa mweusi na mwingine mwekundu na mwingine wa white, na kulikuwa na simba. Kwa hivyo walikuwa wanyama wangapi? Wanyama wanne. Na basi hawa wanyama walikuwa na umoja sana, na simba alikuwa anataka kula wale ng'ombe, na basi hakupata nafasi. Basi akaenda kwa yule ng'ombe mweupe akamwambia, we unajua wakati unakaa na hawa ng'ombe wengine hawa wanakusaliti, kwa sababu hata kama ni usiku ama mchana unafanya nini? We unaonekana, si ni kweli? Basi yule ng'ombe akakaa kando, na basi wakati alikaa kando, simba alipata kitoweo. Simba alimuinda tena kwa urahisi sana, kwa sababu hakukuwa na nini? Na umoja. Basi yule ng'ombe akaliwa na simba. Basi simba akaangalia wale ng'ombe wengine, akaenda kwa yule ng'ombe mweusi, akaambia yule ng'ombe mweusi, unajua mkiwa na hawa ng'ombe wengine basi hawa wanakusaliti. Na basi naye akakaa kando. Basi naye simba akamuinda, akafanya nini? Akabaki ng'ombe wangapi? Ng'ombe moja. Sasa kushikwa kwa yule ng'ombe mmoja kulikuwa ugumu, basi hakukuwa na nini? Basi wakati tunakaa na umoja, tukikaa ndani ya Masihi Yashua, basi ushindi tutafanya nini? Tutaupata. Kwa hivyo wakati tuko na umoja katika Masihi Yashua, basi nguvu tutazipata, kwa sababu ndani ya Masihi Yashua hapo ndio nguvu ziko. Ndani ya Masihi Yashua hapo ndio uwezo uko. Ndani ya Masihi Yashua hapo ndio uhai uko. Na mbarikiwe sana Masihi Yashua.
Mababa wetu.